Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima nchini Tanzania, Joseph Gwajima amekanusha kuhusika na video ya ngono inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa Gwajima, video hiyo imetengenezwa na aliwaita maadui zake ambao wanalenga kumnyamazisha. Akiongea na wanahabari kwenye viunga vya kanisa lake jijini Dar es Salaam, Gwajima amesema msimamo wake na maono juu ya nchi ndiyo yamefanya kusingiziwa kashfa hiyo. Watu wanafanya haya ili nikose sauti. Wanasema tumpige Gwajima ili anyamaze, amesema na kuongeza, hizi picha zinajaribu kunichafua lakini hawawezi. Gwajima ambaye pia amekuwa pia kwa namna moja ama nyingine akihusika na kuhusika na siasa amesema uchaguzi unakuja mwaka kesho 2020 na wanajua nina nguvu, hawataki niwe na sauti. Hata hivyo, Gwajima hakuwataja kwa majina hao aliowaita kuwa ni maadui zake. Video hiyo inayodaiwa kuwa ni ya Gwajima inamuonesha akiwa faragha na mwanamke wakifanya tendo la ndoa, na mtu anayedhaniwa kuwa ni Gwajima ndiye alikuwa akichukua video hiyo kwa kutumia kamera ya mbele ya kifaa ambacho hakionekani. Ni mwanaume gani ambaye mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kujirekodi wakati akifanya tendo la ndoa? Haingii akilini, amejitetea Gwajima na kuongeza, zile ni picha za kuunganisha, wametumia picha yangu moja ya kifamilia nikiwa kifua wazi na kuunganisha na picha nyingine ili wanichafue. Mkono wa huyo mtu anayechukua ile video ni mkubwa, ni mkono wa bouncer, sio huu mkono wangu mdogo, amesema Gwajima. Pia amewaambia wanahabari kuwa tayari amesharipoti tukio hilo kwa mamlaka husika na kusema anatumia mtu aliyechapisha picha hizo kwenye mtandao wa kijamii na Instagram atakamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Askofu huyo aliambatana na viongozi wenzake wa kanisa lake pamoja na mkewe ambaye ameeleza kuwa ana imani na mumewe. Mimi ni jasiri kama simba, ukweli na ufahamu. Mume wangu ninamfahamu na ninamwamini Mungu akiwa upande wetu hakuna wa kutushinda, amesema Bi Gwajima. Wakati huo huo, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI wameanza uchunguzi juu ya video ya ngono inayomhusisha Askofu Gwajima. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa, ameeleza kuwa Mei 7 kuna video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wasiojulikana ikionyesha mtu anayefanana na mchungaji huyo akiwa na mwanamke asiyefahamika. Jeshi la polisi kanda maalum limeanza uchunguzi wa video hiyo mara moja na linapenda kuwapa taarifa wananchi kuwa Gwajima siyo mtuhumiwa na mwathirika wa tukio hilo, kwani tukio hilo linaweza kufanywa na mtu yeyote kwa nia ya kutaka kuharibu heshima yake. Taarifa hiyo imesema jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuacha kusambaza video hiyo, kwani maelezo kuwa ni kosa la jinai, na kuwataka waumini wa kanisa hilo kuwa watulivu, kwani uchunguzi unaendelea ili kumbaini aliyeisambaza na lengo la kufanya hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kuendelea kupata taarifa zinazoendelea hapa.
Usisahau kusubscribe, like na.